Akili zake zilichukuliwa, sasa inabidi kuna dawa ambazo anatakiwa akaogeshwe. Yuko Ngende sasa hivi, nimempeleka Ngende ili aende akaogeshwe ili akili zirudi, yani irudi hali yake ya kawaida, afanye kazi kama kawaida.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ndiye Mama Hassani. Huyu mama ndio yule mama aliyeenda kutoa yale mauchawi yaliyokuwa amejazana kule kwa Mama Hadija, akatoa na wale misukule, akamwokoa na Hassani wake. Yupo hapa tunapiga naye story tujue mawili matatu nini kinachoendelea. Mama, habari ya leo?
Salama.
Vipi, upo poa?
Niko poa.
Okay. Mama, sisi tunataka kujua nini kinaendelea. Tunajua mtoto wako ulishabahatika kumwokoa kule na sasa hivi yupo salama, yupo poa. Vipi, ni nini kinachoendelea sasa?
Kinachoendelea sasa hivi Hassani kwanza hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani.
Kuna sehemu nimempeleka ili akawekwe sawa. Si unajua hayuko sawa.
Ulijiona hayupo sawa kivipi? Kimwili au kiakili au tu vile kimawazo?
Yaani hayuko sawa kiakili. Maana kule alipokuwepo alikuwa amegeuzwa akili, yani amebadilishwa akili. Kwa hiyo sasa hivi nimempeleka sehemu ili akakae sawa, kuna dawa fulani anatakiwa azitumie ili arudi katika hali yake.
Nakumbuka kuna kipindi ulisema sio akili zake, akili zake ni kama zimechukuliwa zimewekwa sehemu. Labda hilo vipi?
Akili zake zilichukuliwa. Sasa inabidi kuna dawa ambazo anatakiwa akaogeshwe. Yuko Ngende sasa hivi, nimempeleka Ngende ili aende akaogeshwe ili akili zirudi, yani irudi hali yake ya kawaida, afanye kazi kama kawaida.
Huko Ngende unasemeaga mara nyingi sana, labda huko Ngende yupo nani?
Huko Ngende hamna mtu yoyote, kuna huyo mganga wangu tu ndo yupo huko.
Okay, kwa hiyo unavyosemaga Ngende maana unamaanishaga kwa huyo mganga unakokuzungumzia wewe. Anaendeleaje sasa tangu ulivyomchukua?
Aya, jana nimeongea naye, wanasema yuko vizuri. Hata leo asubuhi nimeongea naye, ufahamu umesharudi.
Fahamu zake zimesharudi.
Fahamu zake zimesharudi.
Baada ya kurudiwa na fahamu, anasemaje sasa? Alikuwa maamuzi yake kuoa au wewe unajua kila kitu. Yeye anasemaje?
Swala la kuliongelea swala la kuoa hajaliongelea. Yeye tu anachotaka anataka kurudi nyumbani aendelee na shughuli zake kama kawaida. Na mara nyingi anamtaja sana mke wake Latifa.
Tena
Tena.
inaonekana anampenda sana Latifa. Latifa tukiongea naye anasema tayari wameshaonana, wameshapiga naye story kwamba walionana kwanza ndipo ukampeleka Ngende, lakini bado hajarudi.
Walionana ndo nikamchukua nikampeleka, maana bado mambo yake hayajakaa vizuri, hayuko sawa. Kwa hiyo ikabidi nimchukue nimpeleke Ngende kwanza.
Wanasema kuna vitu walikuwa wanafanya, ni kama sherehe fulani waliifanya kusherehekea kurudi kwake. Wewe kama mama ulihusishwa labda?
Hapana, kwa kweli sijui kwanza kama walifanya sherehe, maana mimi sikufuatilia mambo yao.
Vipi sasa kinachoendelea kati ya wewe na Mama Hadija au Mama Hadija na Hassani, nini kinaendelea? Maana Mama Hadija hatujamuona muda muda kidogo.
Mama Hadija sasa hivi anachofanya anapambana na mimi. Anapambana na mimi, anachotaka mimi kunipindua, lakini haniwezi. Mpaka sasa hivi ameshafeli. Kwa hiyo yeye anachotaka kwanza anakuja kwenye kwa nguvu za giza, yani kiuchawi. Maana kuna siku kaja usiku kiuchawi lakini kashindwa karudi. Kwa hiyo mimi namuonea tu huruma.
Bado ana mambo yake ya kichawi maana yake.
Bado ana mambo yake ya kichawi.
Ni nini anachokitafuta huyo kama yote yale umeshamfanyia lakini bado anaendelea kukung'ang'ania kwamba anaona kama anakuweza au ni nini?
Bifu sikutokana na nilivyotoa ile misukule ndio bifu linaendelea.
Okay. Tuliongea naye akasema wewe unakosa, kwa nini ulienda kutoa misukule ambayo haikuhusu? Kwa nini usingemtoa Hassani peke yake?
Siwezi kumtoa Hassani peke yake, na nilimwambia, nikamwambia kutokana na umeshindwa makubaliano yangu mimi na wewe, basi nitaenda kutoa misukule yote. Siwezi kumtoa mwanangu afu nikaacha watoto wa watu wakaendelea kuteseka.
Wewe kama ulikuwa unajua kwamba watoto watu wanateseka, kwa nini ulikuwa unaacha waendelee kuteseka?
Sasa nilikuwa sitaki kuingilia maamuzi yake, lakini kutokana na amenitibua ndio nimeingilia maamuzi yake.
Okay. Mama, ule uwezo wa wewe kwenda pale kutoa ile misukule ya Mama Hadija, hakuna tatizo lolote kwa wale wakubwa wenu?
Hamna tatizo lolote, maana walinipa ruksa.
Wao wanaposema wanakupa ruksa, wanasema wanakupa ruksa kwa nini? Kwa sababu wote mnakuwa ni chama kimoja.
Chama ni kimoja na hicho chama chetu sisi tuko wengi. Hata Mama Hadija naye pia alikuwemo, lakini kutokana na Mama Hadija akakiuka masharti, hata wenyewe wamekasirika.
Na yeye tukiongea naye anasema wewe umekiuka masharti, kwa nini ulitangaza taarifa zake?
Anajitetea tu. Maana angekuwa hajakiuka masharti hata usiku anaponijia angeniweza. Anakuja mchana, anakuja usiku, lakini hawezi.
Na kuhusiana na Hassani, hajamfuata tena Hassani, labda hujaona dalili hizo au hata kusikia?
Hassani kwanza hayupo. Hassani hayuko hapa.
Anapokuja kwako Mama Khadija, anamtaka Hassani au anataka tu kwamba aje kulipa kisasi kwako?
Anataka kulipa kisasi kwangu.
Wala sio kwa ajili ya Hassani.
Sio kwa ajili ya Hassani.
Sasa unamwambiaje Mama Khadija? Maanake kama mtu umeshamuonyesha kwamba hakuwezi na bado anaendelea kukufuatilia.
Mimi ninachomwambia tu yeye atulie. Maana kwanza mpaka hapo amesha yaharibu. Yaani ameakanyaga. Kwa hiyo yeye atulie tu.
Ameakanyaga. Ndio kauli unayoitumia kwa Mama Khadija. Vipi sasa kwanza tangu ulipotoa pale ndo mmemalizana au labda nini kitaendelea sasa baada ya pale? Mmeshamalizana vile alivyomtoa mwanao na alivyokudanganya, ulivyotoa misukule yake wewe umeshalizika, hutatoa tena adhabu au nini tena na wewe utaendelea kukifanya?
Mimi sasa hivi naangalia swala la mwanangu kwanza, arudi katika hali yake, akisharudi katika hali yake basi mapambano kama anataka aendelee mapambano basi tutapambana.
Wewe kama wewe unataka mapambano?
Mimi niko tayari.
Ikitokea yeye hajaendeleza mapambano, wewe utaanza tena wewe?
Mama Khadija hawezi kuacha kuendeleza mapambano, namjua.
Anaona kama nakuweza mara.
Yaani namjua yule hataki kushindwa.
Okay. Mama, tulitaka utupe maoni yako, mtazamo wako juu ya mahusiano ya Latifa na Hassani aliyekuwa mmewe. Wewe kama wewe unasemaje? Unayakubali, unayakataa?
Mimi kiukweli sitaki kuyazungumzia hayo.
Kwa nini mama?
Sitaki kabisa kuyazungumzia hayo. Wao watajua wao wenyewe kama wamerudiana, wanataka kurudiana. Mimi ninachotaka kudili ni mwanangu kwanza arudi katika hali yake. Kwa sababu ukisema sasa hivi uhusishe tena mambo ya mapenzi, mtoto bado hajakaa katika hali yake. Siwezi kuongelea swala la Latifa na Hassani au Mama Khadija na Hassani, sitaki. Ninachotaka mwanangu arudi kwanza kwenye hali yake.
Upande mwingine unasema ni kweli mama unataka mwanao arudi katika hali yake. Upande mwingine naona kama mama unaona aibu kwa kuwa ulivunja ndoa ya mwanao.
Mimi sioni aibu kwa kitu chochote. Ila sasa hivi sitaki kuzungumzia masuala hayo. Kwanza mwanangu arudi katika hali yake, arudi nyumbani, tukae tuzungumze. Sasa nikianza kuongea hii sijui yuko huko bado yuko Ngende anatibiwa, sio vizuri kwanza.
Yale maamuzi ya Hassani kuachana na mkewe akaja kwa Mama Khadija, kwa kiasi fulani unaona kama ulifanya kosa au wewe unaona ni sahihi tu?
Mimi nilifanya kosa, mbona hilo swala nalikiri kila siku. Nilifanya kosa, lakini kutokana na imeshatokea basi sina jinsi.
Huna jinsi vipi na wewe ndo ulisema Latifa na mambo yake mabaya?
Sasa mimi kilichonifanya mpaka nikawa naongea ni kutokana na mkataba wetu mimi na Mama Khadija tuliowekeana na ni tamaa. Lakini sasa hivi sitaki kuliongelea swala hilo.
Sawa. Basi tuache kutuchukulie kwa vitu vijavyo. Inatokea Hassani kashapona, kuna mwanamke mwingine mtu mzima kaja kukushawishi kwamba utapata utajiri. Inatakiwa Hassani afanye yale yale kama kwa Mama Khadija. Hapo itakuwaje?
Sitaki kusikia ujinga huu.
Sasa hivi ndo nagundua ni ujinga.
Tena nagundua nimefanya kosa sana kubwa. Tena nimemfanyia mwanangu kosa kubwa sana.
Mara nyingi sana tumekuwa tukiongea na wewe, hata siku moja hatujawahi kukupa nafasi ya kumwomba msamaha mwanao. Unajua sio kawaida sana wakubwa kuomba msamaha watoto. Lakini sisi tunataka tukupe nafasi, kama wewe utajisikia kumwomba msamaha, umuombe msamaha sana.
Yaani ninamuomba mwanangu msamaha, mwanangu Hassani, mwanangu naomba unisamehe, nimefanya kosa kubwa sana. Yaani nimefanya kosa ambalo nalijutia sana, usiku silali, nalijutia sana hilo kosa. Nisamehe mwanangu, ni bora ningekuacha kwa Latifa.
Okay. Mama, maneno ya mwisho kwa Mama Khadija, kwa sababu wewe umeshatoa misukule, yeye bado anaendeleza mapambano. Mwambie maneno machache, labda anaweza akaona ngoja tuishie hapa, au kama atataka kuendelea wewe mwambie yote utakayo.
Mimi ninachomwambia hivi Mama Khadija, ligi yani kama ni finali bado, yeye apambane na mimi nitapambana. Kama anataka kuliendeleza ligi fresh, mimi niko tayari kwa lolote, aje mchana aje usiku.
Okay, mama, asante kwa muda wako.
Haya, asante.